Nimesema kwa kila mtazamaji huru wa tume hii, kila mtazamaji huru amesema hii tume sio huru kwenye hilo eneo la kwanza linalohusu uteuzi, mamlaka ya uteuzi na namna ya uteuzi.
Ndio.
Mamlaka na namna. Pili, kuhusu ulinzi wa utumishi wa tume. Tume ambayo inaweza ikateuliwa na ikavunjwa na mwenye mamlaka ya uteuzi, hiyo sio tume huru. Sasa tume yetu ya taifa ya uchaguzi, wajumbe wake wote ni wateule wa rais, mamlaka ya uteuzi. Na pili, kwa katiba ya nchi ya sasa, wote wanaweza kuondolewa na rais. Wote wanaweza kuondolewa na rais kwa mujibu wa katiba. Rais ndiyo anayewapa, rais ndiye anayewanyang'anya, na ni maamuzi yake mwenyewe. Kwa hii tume sio huru kwa maana hiyo ya pili ya uhuru, ulinzi wa utumishi wake. Waingereza wanaita security of tenure. Tume hii haina security of tenure. Tatu, kwenye uendeshaji na maamuzi. Sasa kwenye uendeshaji na maamuzi kuna masuala yanayohusu mamlaka ya tume. Na mamlaka ya tume ni moja, kutengeneza majimbo ya uchaguzi; pili, kuandikisha wapiga kura; tatu, kusimamia na kuendesha chaguzi. Sasa kwa mujibu wa katiba yetu, tume ina uwezo wa kutengeneza majimbo ya uchaguzi, lakini lazima ipate ridhaa ya rais. Kwa maana nyingine ni kwamba rais asipotoa ridhaa, tume haina uwezo wa kutengeneza majimbo ya uchaguzi. Sasa kwa wasiofahamu wanaweza wasielewe umuhimu wa hili swala. Chaguzi huwa zinaanza kushinda au kushindwa kwenye utengenezaji wa majimbo. Kuna uchafu mwingi kwenye utengenezaji wa majimbo ya uchaguzi katika nchi yetu, na haya ni maneno, again, maneno ya watazamaji wa chaguzi zetu tangu mwaka 95. Tume haina uhuru wa kutengeneza majimbo. Majimbo yanatengenezwa basically na rais na watu wake, kwa sababu rais asipotoa ridhaa hakuna kinachofanyika. Eneo la nne, juu ya uwajibikaji wa wajumbe na watumishi wake. Sasa uwajibikaji hapa unahusu nani ni ultimate mamlaka ya nidhamu. Nani anayeweza kuwasimamia kinidhamu? Na hili ni eneo ambalo limeandikiwa sana na watazamaji wa uchaguzi pamoja na wachunguzi wengine wa tume, ikiwa ni pamoja na tume ya Warioba. Kwa kifupi, watumishi wa tume, wajumbe wa tume wote na watumishi wake wote wote, kuanzia msimamizi wa kituo mpaka mwenyekiti wa tume mwenyewe, wote mamlaka yao ya nidhamu ni rais. Wasimamizi wa chaguzi wote, wasimamizi wa chaguzi ni wale wanaotangaza matokeo kwenye majimbo, wakurugenzi wote ni wateule wa rais na wanaondolewa na rais. Kwa hiyo kwenye swala la uwajibikaji wa wajumbe na watumishi, hii si tume huru Ni tume ya rais. Na mwisho, kwenye masuala ya fedha, tume huru inakuwa na utaratibu tofauti wa kupata fedha zake kutoka serikalini. Tume inakuwa na bajeti yake yenyewe, na hiyo bajeti ikipitishwa, tume inakuwa na mamlaka kamili na ya kipekee ya kutumia hizo fedha. Tume haiendi kupanga foleni kwenye ofisi ya TAMISEMI au ofisi ya waziri mkuu au ofisi ya rais kupata mgao ili iendeshe uchaguzi au iandikishe wapiga kura. Inatakiwa isimamie fedha zake kama zilivyopitishwa kwenye bajeti bila kutegemea mamlaka nyingine. Uhuru katika masuala ya fedha.